Football ambayo tumecheza. Mimi niseme tu ya kwamba Simba yetu inazidi kuimarika na huko mbele kuna maafa makubwa yanakuja.
Bado mko kwenye mwendo wa kurudi kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara?
Yes, hiyo ndo target yetu na inshallah tutarejea. Yes, unajua ukimtazama anayeongoza ligi unamuona kabisa anakwenda kwa mwendo wa kusuasua sana, anapepesuka mno, anashinda hivyo hivyo tukihanangwa, lakini hakuna boli, hakuna mpira. Hata wao wenyewe wanashinda mashabiki wao, lakini hawaridhiki, hawafurahi. Yani limradi tumepigwa goli la hivyo hivyo, lakini Simba unaona namna ambavyo tunacheza mpira mzuri. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba utafika muda na sio muda mrefu, aliyekuwa bora atakaa juu ya wote.
Kwa mchezo wa leo, nataka kufahamu kutoka kwako ni mchezaji gani hasa kwako amekuvutia sana, nikimaanisha man of the match. Nafahamu wote kwako ni bora, man of the match kwako ni mmoja.
Ni miongoni mwa maswali magumu sana hasa kwa Simba. Unajua Simba kila mchezaji anacheza mpira mzuri. Hii leo ukiangalia performance ya Aishi Manula ameweza kuzuia, hajaruhusu bao, manake huyu anakuwa man of the match. Lakini ukifikiri umemaliza kwa kumuona ubora wa Aishi Manula, unakuja kumuona Shomari Kapombe amerejea kutoka majeruhi, tremendous performance. Unaweza kafikiri Shomari ndo kacheza vizuri, lakini ukija kumwangalia Shabalala amepiga assist ya hivi, katenga namna hii, Okra kafunga.
Kwenye gamba.
Haijawahi kutolewa assist kama hiyo. Yani goli. Kwa hiyo yani kila mchezaji kacheza vizuri. Hapa katikati Inonga matackling yake nusu mtu nusu chuma, mwamba kabisa Joash Onyango amefanya kazi nzuri hapo katikati. Sasa huyo Jonas Mkude anachukua, anahamisha upande. Mzamiru Yassin goli lake la kwanza, goli bora katika raundi hii ya 9, amefanya kazi nzuri sana. Kule mbele ile foengo ya kule mbele ndo hatari zaidi. Chama, Okra, Sako, Firi, Balaa, kila mtu kafunga hii leo. Kwa hiyo nani mchezaji bora hii leo siwezi kusema. Naweza kusema ya kwamba wachezaji wote wa mnyama wamekuwa bora hii leo.
Mmoja ya wachezaji ambao msimu uliopita alimaliza vizuri alikuwa ni Pape Sakho, lakini mwanzoni mwa msimu ni kama alikwama. Tuambie, kozi alivyofunga, naona ni mchezaji ambaye goli lake la kwanza alivyofunga anaonekana na midadi kweli kweli. Alikuwa anatamani kiasi gani kufunga?
Iko hivi, Sakho ni mchezaji mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo anapokuwa anacheza halafu hafanyi vizuri, kwake yeye binafsi linakuwa kama ni deni. Anakuwa anaumia kuona kwamba siwaridhishi mashabiki na siwaridhishi waajiri wangu. Unamuona anapambana kwa sababu ya maslahi yake binafsi, lakini na kwa maslahi ya mashabiki. Kwa hiyo mechi 6 ambazo tumecheza hakufanya vizuri kwa binafsi yake, ikawa inampa kama deni, ikawa inamuumiza yeye kama mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hii leo amepata nafasi, amecheza, amefunga, ameenjoy ya kwamba nimewalipa mashabiki kile ambacho wanakihitaji kutoka kwangu. Na hiyo ndio sifa ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa kama hafanyi vizuri, anaanza kuumia yeye mwenyewe binafsi kabla hajakumbushwa na mashabiki. Sakho goli 2 hii leo, super.
Ahmed, point tatu muhimu mmechukua leo. Target kwenye michezo inayofuata ni ipi?
Target ni points 3 tu na tunaamini tutaendelea kuzikusanya. Hivi sasa kuna ka break kidogo karefu hapa. Tunakwenda kuendelea kujiandaa zaidi. Tukitoka hapo tunaamkia Singida na kwenda na huko nako kwa lengo lile lile la kuchukua alama 3.
Ahmed, mmekuwa umetuambia kwamba msimu huu anayeongoza anakwenda mwendo wa kuchuchumia, lakini msimu uliopita ilikuwa hivi hivi na wakafanikiwa kuchukua ubingwa. Hii hauoni kama inaenda kuwapa tahadhari ya msimu uliopita?
Tunachukua tahadhari, lakini mpira haudanganyi my brother. Mtu ambaye unamuona anaungaunga maisha unamuona tu. Mtu ambaye hawezi kufunga hata bao mbili kwenye mechi ya dakika 90, unamuona kabisa huyu kuna siku atamaliza mechi kwa 0-0, alafu kuna siku atafungwa. Kwa hiyo sisi kwa ubora wetu tuliokuwa nao, jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kwanza tunaifuta ile gap la alama 3 ambalo liko pale, na baada hapo tukitafute kilele. Kwa ubora wetu wala hatuna pressure, as long as ligi bado ni mbichi, tunaamini tu tutakaa pale juu. Ni ngumu sana kubahatisha maisha yani unaweza ukabahatisha for some time, lakini huwezi kubahatisha all the time. Anayeongoza pale anabahatisha bahatisha tu na hawezi kubahatisha maisha yake yote. Kuna muda tu atarudi kwenye maisha yake kawaida, mnyama ata take over.
Leo Shomari Kapombe amerejea kwenye kikosi. Kuna nyota kadhaa pia ambao wako majeruhi.
Taarifa zao kuhusu kurejea kwao zikoje?
Ya Shomari amerejea. Mwingine ambaye bado ni majeruhi ni Israel Patrick Mwenda pamoja na Jimson Steven Mwanuke, lakini the rest wote wako vizuri, na hiki kipindi hapa cha takriban siku 10 hiki tunaamini kwa upande wa Israel anaweza karejea, kwa upande wa Jimmy bado kidogo anahitaji muda kwa sababu jeraha lake lilikuwa ni kubwa.